Kazi kubwa inayofanywa na Wizara yetu ya Maji, na katika eneo ambalo tulipo sasa ni sehemu ambayo inadhihirisha si tu kuwapatia wananchi maji salama, bali kuhakikisha maji yakishatumika yanaenda kwenye sehemu sahihi. Tumeanza kuona mradi wenye thamani ya bilioni 520 ambao ni mradi mkubwa na mradi wa kihistoria na nadhani ndio mradi mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kuwahi kufanyika. Na ndani ya mradi huu kuna migawanyo, yako mambo yanayohusu upatikanaji wa maji, ambao maji haya yote kwa kiwango fulani zaidi ya lita milioni 80 yanatoka Kilimanjaro. Na sababu ya kutoka maji Kilimanjaro, wataalamu wamesema ya kwamba maeneo yetu mengi hayakuwa na maji stahiki au maji mazuri kwa kiwango cha kufika hatua wananchi waweze kuyatumia. Ndio maana utokaji wa nje ulikuwepo, na tunatoka kwenye uwezo wetu wa awali milioni 40 na tunaenda kwenye uwezo wetu wa sasa milioni 200 takriban 22, na mahitaji yetu kwa jiji la Arusha ni takriban lita milioni 139, ni maji yanayotumika kwa kila siku ambayo yanatupa uwezo wa upatikanaji wa maji zaidi ya asilimia 90 takriban na 5, na masaa yanayopatikana maji ni masaa 21, maana yake yanabaki masaa yale matatu. Lakini pia tumeona kwa mradi huu tunakuwa na maji ya ziada takriban lita milioni 111. Mpango wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya wizara yetu ya maji ya ndugu yetu Aweso ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa mkoa wa Arusha anapata maji. Na kusema hayo, tumeingia kuzindua kampeni ya mtaa kwa mtaa kuhakikisha katika jiji la Arusha lenye kata 25 tutakuwa na mitaa 154, na hivi tunavyoongea wakandarasi wako kazini kuhakikisha kwamba kila mtaa unapata maji. Na kwa kuwa rais ndoto yake ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, tunafahamu pia wako wananchi wenye uwezo wa kulipia gharama za kuunganishiwa maji takribani 180,000 kwa kiwango cha chini, lakini wako wananchi ambao ni kaya maskini na zimeorodheshwa pia kupitia mpango wetu wa TASAF. Nimeomba mamlaka husika tuweke utaratibu wa kuwasaidia pia wananchi hawa kuhakikisha kwamba nao wanapata maji. Kwa hiyo wataunganishiwa maji kwa mpango watakaotoa watu wa UWASA, lakini watakuwa na utaratibu wa kulipa taratibu. Sio wote wenye uwezo wa kulipa hela ya mkupuo, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepata maji. Tumetimiza matakwa na matamanio na ndoto ya Daktari Samia, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025.